Mchungaji aongoze hapo.
Asante sana kwa uimbaji. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mtu anisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niko na able secretary ndugu Niko, wacha achukue nafasi ya dakika kidogo ndiye anipe mic.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali umekaa nisalimie kwa moyo mkunjufu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu ni mwaminifu, ametufikisha sana wakati kama huu. Tumejumuika kwa harusi ya mwisho ya Moses Kibor. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kama sijasahau, majina yangu ni Nicholas Omoch, nikiwa secretary Kambi Muru PAG. Bwana asifiwe. Wacha nikaribishe viongozi wa Kambi Muru. Viongozi wa Kambi Muru. Bwana asifiwe. Kama uko mahali, tunaenda na wakati. Kama umejumuika nasi na wewe ni mama tuo kutoka Nairobi, karibu. Kutoka kanisa yote kambi iwe bora ni PAG. Bwana asifiwe. Karibu. Hatuna mama tuo kutoka Nairobi. Kanisa ingine nimesema Kambi Muru special case. Bwana asifiwe. Mama director kutoka makanisa zingine. Mama directors. Mama director.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Nondo rangingire kuzumukono. Bwana asifiwe. Mungu amependa uwe hapa mahali hapa sasa. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Nishukuru tu kwa wapendwa wa mahali hapa. Niseme ni asante kutukaribisha. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Mimi ni mama director kutoka Ushindi, na mtoto Moses nilimjua akiwa mdogo. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. Kwa sababu tuko wilaya moja. Bwana asifiwe. Nilimtambua akiwa mtoto wa Sunday school. Bwana asifiwe. Na tulikuwa tumefurahia Moses anaenda kufika teens. Bwana asifiwe. Yesu ainuliwe. So si kama kanisa tunamwachilia mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Mbarikiwe. Kwa majina ni Mary Chogo. Mungu awatende mema.
Madhabahu yetu na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amepanga mimi na wewe tuweze kukutana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nitamtia mama ya Mose moyo ya kwamba Mungu ndio mfariji mwema, atakufariji. Ukipata maombi Mungu atakufariji. Sisi kama senta ya Kambi Muru tumeweza kupoteza kijana ambaye tulikuwa tunatarajia aweze kuwa CD wa kesho, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ako na kisababu, kwa sababu mipango ya Mungu haina makosa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba Mose amekufa akiwa katika mikono salama, alikuwa anamjua Mungu. Kwa hivyo wacha tukatende mema ili wakati mwingine Mungu akitujalia tukaweze kukutana. Mimi naitwa Violet Mibecha nikiwa mama director wa Ayani Center yetu ni ya Kambi Muru. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamii, Bwana asifiwe. Kwanza namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kuandaa hii siku. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya huyu Mose na Jamii na watia moyo, tujue ni njia ya watu wote, na kwa mimi tumepoteza Mose kwa senta ya Kambi Muru, na kanisa yangu ni Kibera Plaza, tukiwa kwa senta ya Kambi Muru. Mbarikiwe na watu.
Asante sana. CD yoyote kutoka Nairobi? CED. Treasurer, Secretary wa CD yoyote from Nairobi?
Wachungaji, washiriki wa PAG, waombolezaji na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sisi kama idara ya vijana tuko na huzuni kupoteza Moses ambaye alikuwa kijana barubaru. Tulikuwa tunamtegemea atakuwa mwalimu wa Sunday school, akuwe CD, akuje akuwe hapa Karani. Kwa hivyo tu tunawaombea, Mungu ndiye mfariji mwema, mbarikiwa sana. Naitwa Judith Cheredi kutoka kanisa la Karanja PAG nikiwa CD Treasurer.
Asante.
Wachungaji wetu na waombolezaji wote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ule amekufa ni mmoja amelala, ni Moses. Na kama uko hapa na uwezi inua tu mkono yako, usijiulize shida ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mniite Francis Mzito, nikitokea Kadwal PAG. Moses tulimpenda, lakini Mungu naye amempenda kabisa. So wacha tumwachilie yeye aende tu, tutakutania mbele. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Shemasi yeyote kutoka Nairobi? Shemasi. Bwana asifiwe. Wacha nimkaribishe Mama Jane Ndubandwa.
Idara ya Yesu mbasubwa kaosi siguna kubita sihari budikum mamyale amaliga ikuza silabao sibabaliza mihiga sihari budiku. Madhabahu ya leo, wamama, viongozi, wachungaji na waombolezaji na wote wamewacha kazi zenu kukuja mahali hapa kwa ajili ya kushindikiza mmoja wetu, na wasalimu salamu za Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nibebe tu mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika ni uchungu kupoteza kijana kama huyu, hasa sana akiwa akitaka kufanya mtihani wa form 4. Ilikuwa huzuni, ni uchungu, tumelia, lakini yote tumewachia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mmoja ametengenezewa kifo yake. Utatoka kwa nyumba, utaenda kwa shamba, utaanguka, utakufa. Utatoka uende kwa duka, hautarudi, utaenda na huko. Kila mtu ako na siku yake ya kwenda na ako na design yake ya kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hakika pole sana kwa dada kwa kumpoteza mtoto wako. Mungu babora endo betuli endo bekolini etuli endo korani. Huyu bado ni myanga, si ndio? Moses mwingine atakuja tena double, si ndio? Kwa hiyo tunakuombea Mungu akupe watoto wengi, bado uko msichana mdogo. Bwana asifiwe. Kwa hakika Moses akienda, dada Maureen anipigiangi simu, si rahisi. Lakini saa 6 za usiku mimi simu yangu na lalangi ikiwa on. Saa 6 za usiku nikaona anapiga. Ai, nikamuuliza, ai Maureen, amasakuraga bwana, ai waingobera kwisiba yesakulire dawa obena mangana marai kweli? Akaniambia hapana. Nimeaibika. Nikamuuliza umeaibika aje? Ati Moses ameniaibisha. Nikamuuliza amefanya nini? Ametoroka, ameshikwa. Kwa sababu Nairobi mambo ni mengi huko, si ndio? Sasa nilikuwa nafikiria labda amefanya kitu mbaya, ameshikwa. Ndiye akaniambia Moses ameenda. Kwa hakika wapendwa, ilikuwa huzuni kwa sababu hatujawahi sikia huyu kijana ni mgonjwa. Huyu kijana alikuwa mzima mzima kabisa, lakini kwa sababu siku yake ilikuwa imefika, ndio Mungu akamchukua polepole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuombee hii jamii, tuombee kanisa la Kambi Muru na senda ya Kambi Muru, Na tuombee kanisa la nyumbani, kwa sababu sisi wote tunaomboleza, si ndio? Si mbarikiwe na hayo. Kwa majina vile mmesikia, naitwa Mama Jeni Rubandwa kutoka kanisa la Kambi Muru. Mbarikiwe.
Asante sana. Bwana asifiwe. Wacha ni mheshimu aliyekuwa katibu wetu Manase Okoba.
Kibala kubitu bulabu akulonda inzira inungi kularora Nyasaye awene arombanga zinyumba zindai kumiguru kumiguru kulamena mshwala shirai kumiguru kumiguru kulamena mshwala shirai. Bwana apewe sifa. Maibao mazuri wenye kuomboleza pamoja na jamii. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Bwana aweze kuinuliwa. Nashukuru wakati huu ambao Mungu ametupenda tuwe mahali hapa. Kwa kijana ambao mimi naitwa kijana shujaa Moses Kibor. Bwana atukuzwe. Tuweze kusikia kuhusu upande ya wazazi wakijielezea upande ya Moses Kibor. Na pia shule tena wako na ujumbe kuhusu Moses Kibor. Lakini kuhusu Kambi Muru nami nitagusia na pia kujielezea kuhusu Moses Kibor. Bwana apewe sifa. Ni vyema mweza kusikiza vizuri wakinena ya kwamba baada ya kumaliza klasi ya 8, darasa ya 8, aliweza kwenda Nairobi. Vile alienda katika Nairobi akaingia katika shule ambayo ya sekondari ambayo umesikia inaitwa Shadrack Kimarel Secondary School. Bwana apewe sifa kwa ajili ya masomo. Na pia nataka kuambia wenye kusikiza ya kwamba vile aliweza kujiunga na shule ya sekondari ya Shadrack Kimarel, pia neno linatuambia ya kwamba Bwana apewe sifa, aliweza kuenda katika kanisa ambao la Kambi Muru. Bwana apewe sifa. Katika Kambi Muru, na vile ambao ninanena vile, mimi ndio niliweza kumwandikia kadi wakati aliweza kubatizwa katika maji mengi. Bwana apewe sifa. Ndio pia niweza kupewa hii nafasi. Bwana tukuzwe. Nimesimama hata pia kama mzazi, nimesimama kama mlezi upande wa kikanisa. Bwana apewe sifa. Wakati alikuwa akiingia Kambi Muru, mimi nilikuwa kama karani wa kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika hiyo yote tunasema roho yake pumzike mahali pema pazuri. Kwa sababu gani? Tumepoteza kijana ambao kijana mzuri, kijana wa maono ambao anasema Moses Kibor alikuwa shujaa, lakini safari yake iweze kubarikiwa, maana iko mikononi mwake Baba. Si Bwana walinde. Kwa jina naitwa Manase Okoba nikiwa mwana Kambi Muru. Bwana walinde. Asante.
Asante sana. Kwa haraka mama huo.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi niko na machozi kupoteza Moses. Moses alikuwa mtoto wetu wa Sunday school, sasa amekuacha na machozi na mama yake. Ujiweke kwa Mungu uombe, manake Kibor ni mtoto wako, lakini uombe sana. Kwa majina naitwa Nancy Indiazi, mama tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka usalamie tu, seme jina hivyo tukimaliza.
Madhabahu na washiriki wa Nairobi na washiriki wa nyumbani. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Caroline Murusa, nikiwa treasurer wa wamama Kambi Muru. Leo tunambarikiwa.
Madhabahu, waombolezaji wote na wote ambao wamekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Sisi ni huzuni kumpoteza Kibor. Tunaomba jamii, Mungu awatie nguvu mnapoomboleza. Pamela Yego, karani wa mama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Beatrice Ogutu, treasurer wa vijana, ila ni kuhimiza familia Msiwe na huzuni, ni mpango ya Mungu.
Waliokalia madhabahu ya siku ya leo, kanisa letu la Kambi Muru. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakasema tusiongee sana, mimi sitaenda kwa mambo mingi, ila naomba tu Mungu awe mfariji mwema. Kwa majina naitwa Wycliffe Madenge, nikiwa kama treasurer wa Shemasi Kambi Muru PAG.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnatoa viti saa hii? Sasa kupika kule ugali kweli? Eh? Kwa hivyo msitoe hapa viti katikati mkisimamisha watu, mnaharibu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sehemu ya ujee.
Familia, madhabahu ya leo, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nasema pole kwa jamii kupoteza mtoto wetu Kibor. Tulikuwa tumempenda, tulikuwa tumemdhamini, alikuwa mtoto wetu na tunahuzunika. Na katika Zaburi 118 mstari wa 5 kifungu ya kwanza inasema, katika shida yangu nilimuitia Bwana na Bwana akaniitikia. Bwana Yesu asifiwe. Jamii, muite Bwana, msiite watu, muite Bwana, atawatia nguvu na mtaendelea vizuri. Kwa majina yangu ni Alex Ayego nikiwa karani wa Sidi. Mbarikiwe sana.
Madhabahu yetu matakatifu na waombolezaji wote kwa jumla, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nawarudishia shukurani wa mama wenye tumetembea nao. Mungu awabariki. Nikienda kwa familia, pole. Muombe Mungu, naye ni mfariji mwema, si binadamu. Mimi kama mama assembly wa Kibor, Kibor alikuwa anaingia kanisani. Si rahisi upate kijana kama huyu anaingia kanisani. Nashukuru wazazi, mlimlea vizuri. Pia kanisa ilimlea vizuri. Nashukuru tu amekufa akiwa ndani ya Yesu. Si rahisi upate vijana kama hawa wakifa wakiwa ndani ya Yesu. Lakini huu kijana amekufa akiwa ndani ya Yesu. Hiyo ndio furaha yangu. Namuachilia leo aende na amani. Kwa majina yangu ni Alice Kasandi, nikitokezea Kambi Muru, mama assembly wa Kibor.
Asante sana.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Treasurer nanga mama. Mimi yangu tu ni kusema pole kwa wazazi wa Kibor kupoteza kijana kama huyo, na ile kitu iko, wacha tuwaweke kwa maombi na Mungu atakuwa mfariji mwema. Mungu ndio alichukua kilicho kizuri. So sitawachosha na mengi. Kwa majina naitwa Morris Wegenyi, treasurer wa Kambi Muru. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu ya kanisa, viongozi wote, marafiki, majirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amusemi amen mzuri, kwa sababu unajua mwenye amekufa hapa ni mmoja. Najua watu wengine wanakuja kwa matanga, wengine wamekuja kuangalia watakula nini, wengine wataangalia.
Yote ikitokea kwa mtoto, hata nyumbani huwa tunahusika. Hasa kule ambapo tuko kazini Kibera, kitu yote ikitokea tunahusika, hata tunaoa tunaenda mpaka kuwatafuta. Sasa Moses alipokuja form 1, niliona ni kijana ambaye amenyamaza. Sitaki kurudia vitu mingi, lakini kwa wale maybe hawakukua form 1 ilikuwa vigumu mimi kujua Moses kwa karibu, kwa sababu alikuwa kijana amenyamaza sana. Alafu pia kulikuwa na Moses watatu. Sasa nilipoweza kujua wale wengine, yeye nilikuwa namuita Kibor ili kutofautisha na wale wengine. Alikuwa kijana mnyamavu na alikuwa tu ana smile. So ili nifanye aongee na participate, nilikuwa nikiingia darasani na maana alikuwa anakaa pale nyuma na marafiki zake. Nilikuwa lazima nimwambie, habari Kibor, mzuri, uko salama? Eh. Uko na swali? Ana smile, alafu anasema hapana. That is all he used to do. Alikuwa tu ana smile. Alikuwa kijana pia wa bidii. Hakuna mtihani hata moja Moses alikosa. Niseme pia mama yake, ambaye nilikuwa najua ni mama yake, maana mimi pia nilijua Molen kama mama ya Moses. In fact, siku ambayo Moses anaaga ndio naona kwa barua ya ripoti ya askari, maana tulienda askari kwa ripoti, naona ameandika shangazi. Nikamuuliza, na kwani mama yake ako wapi ama baba yake ako wapi? Akaniambia mambo ya wazazi saa hizi tusiongee, maana moyo wangu ni mzito, so sikuulizia tena. Lakini nashukuru nimeona nilipokuwa nashindwa kutofautisha, nashindwa ni yule ndo Molen ama ni huyu Molen, sababu sasa tena wanafanana. Sasa alijaribu na Molen alifanya kazi nzuri kwa kijana, maana kila siku kijana alikuwa shuleni on time. Tuliangalia mpaka kwa faili, na hata kabla madam principal angalie kwa faili ya Moses, nilikuwa already nimejua discipline ya Moses. Nilikuwa hata nimeanza kuandika ile inaitwangwa school leaving certificates, maana sisi ndio tunaandika alafu tuna forward kwa principal, maana sisi ndio tunawajua na details. Sasa nilikuwa nimeelekea karibu nifikie Moses, so nisiende kwa mambo mingi, niseme kile kilifanyika alafu mtaelewa. Ilikuwa Jumanne, mimi nilikuwa nasimamia mtihani katika shule jirani. Baada ya kusimamia mtihani, kwa sababu ni class teacher, nikaenda shuleni kuona watoto wangu vile wameshinda hiyo siku na vile wanasoma. Kufika nikaona Moses. Kurudi nyuma kidogo, Moses alikuwa amekosa shuleni kama wiki mbili, ambayo ilikuwa kawaida yake. Na sababu Moses pia hakuwa anakosa kulipa karo mapema. Karo ya Moses ilikuwa inalipwa, yani ile lunch levy ilikuwa inalipwa tu on time. So hiyo third term ndio niliona kuna balance ya 3900. Nikamuita nikamwambia Moses, iko shida nyumbani? Akasema mama alikuwa amesafiri kidogo matanga, lakini atalipa. So tukafanya post mock, kama class teacher nimesafiri na Moses, niseme nimesafiri na Moses, nimekuwa na experiences mingi na sitazisema, maana zingine unafanya kama mzazi na unasema tusonge, kwa sababu sasa kama mzazi wa shule hata saa ingine inabidi tunatumia mpaka pesa zetu. Class teacher is a very serious position in school, sio tu kukuita register, ni kujua social welfare ya mtoto, kujua physical health ya mtoto, kujua mental health ya mtoto na kumsupport ili aweze kufanya vizuri. Wakati wa post-mock Moses alikuja shuleni asubuhi, kaenda kufanya mtihani. Post-mock ilikuwa inafanywa mwezi wa 9 ikielekea kuisha. Moses akaumwa na tumbo sana akiwa darasani, akatoka kwa class bila hata kuomba ruhusa, akatoka akakimbia kama mwenye ameenda kwa choo. Nilikuwa kwa darasa lingine nasimamia mtihani, mwalimu mmoja akakuja akaniambia, Mr. Mugwe, kuja kidogo, kuna kitu nataka uone. Kijana wako has walked out of the exam. Nikamwambia kijana mgani? Moses. Nikamwambia that is not a boy who just walks out of the exam. That's a very disciplined boy, there must be a problem. Nikamuuliza ameenda wapi? Nikamwambia amezunguka huko nyuma. Nikakimbia nikamuuliza Moses, what is the problem? Anajisokota hivi anasema mimi mwenyewe naumwa na tumbo. Ni kama jana nilikula kitu haijakubaliana na tumbo yangu. Na nasikia kuendesha tu na kutapika. Kamuuliza nipigie mama, akasema hata ukipiga hayuko, alisafiri, hayuko around. So wewe jua vile utanisaidia na first aid. Mimi niko trained first aider kwa kazi yenye nafanyanga kama counselor ama pastoral work. Nikamsaidia kwa first aid, tumbo ikatulia. Na akarudi akamaliza ile mtihani alikuwa anafanya. Na akaendelea mpaka akamaliza mtihani. Baada ya kumaliza mtihani, hiyo wiki iliyokuwa inafuata Jumatatu madam akatuita akatuambia, ningependa mwambie wanafunzi wenye wako na balances zile ambazo zimebaki walete. Nikaenda nikawaambia na nikawasomea nikiwaita majina kila mtu mwenye ako na balance, na wakakuja nikawapatia zile barua za kuonyesha balance zao wapelekee wazazi. Na principal akawaita kabla waende akawaambia, usirudi kama hujamaliza because this is your last term. Na balance ni 3900 peke yake. So Moses akaenda, and so for those 2 weeks hakuwa shuleni. Nilikuwa najua ni kwa sababu maybe aliambiwa usirudi kama hujamaliza. Kumbe alipoenda ni kama alikuwa aligonjeka na sikujua. So hiyo siku yenye nasema nilimuona darasani on Tuesday na nikasema, ah, kumbe Moses is back, kwa sababu pia alikuwa amemiss prayer day na alikuwa amemiss rehearsal, which was a red light for me because Moses is not that type. So nikasema maybe ni kwa sababu tu ile aliambiwa. So nilipomuona hiyo Jumanne nikasema, ah, Moses amerudi sasa ni kuendelea because he's the only one who alikuwa hajaonekana for those 2 weeks. Na nikamsalimia because nilitoka mtihani nikaenda kwa darasa nikamuona because unajua alikuwa mrefu na alikuwa anakaa mahali nyuma kwa darasa, so ilikuwa rahisi kumuona. Nikitupa macho hivi darasa mzima nikaona, ah, Moses hako. Nikamuuliza, Moses uko sawa? Akasema ah, kama kawaida. Akasema, akatingisha kichwa na akasmile. Akajua basi sasa ni kuendelea kazi yetu. So kazi ya wanafunzi.
Mungu awabariki, asante.